Muona pia Uhuru Suleiman Mwambungu ambaye alikuwa akicheza soka la kulipwa kule Afrika Kusini na sasa ameamua kurejesha majeshi rasmi Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Aliwahi pia kucheza timu ya Simba ya kule jijini Dar es Salaam. Alicheza pia Shanti. Jaribu kuwekana sawa ambako Juma Kaseja ndo ambaye anaongoza wenzie wa KMC, kikosi ambacho kwa mtazamo tu wa kawaida wa macho na uhalisia ni kikosi ambacho wachezaji wake wengi ni vijana wadogo wadogo hivi, wastani wa miaka 27, 25 iko hapo. Wachezaji wa kongwe ni Juma Kaseja, wachezaji ambao wana uzoefu pia ni Yusuf Ndikumana, Emmanuel Mvuyekure pia kwenye kikosi hiki. Angalau pia kina Aaron Lulambo amecheza ligi kuu kwa muda hivi kabla ya kuamua sasa rasmi kuingia kukichezea kikosi hiki cha KMC. Hiki ni kikosi cha wenyeji Biashara United ambako mlinda mlango Daniel Mgore anaanza kwa mara ya kwanza kabisa tangu timu hii kupanda ligi kuu, na ni mchezo wake wa kwanza, akisaidiwa pia na Jerome Lambele ambaye tumemshuhudia mara kadhaa akiwa anacheza pia ligi kuu. Ndizi mkubwa sana kwenye kikosi cha Biashara United, kikosi cha KMC FC kinachonolewa na Mrundi Etienne Ndairagije, kinaongozwa na Juma Kaseja na uzoefu wa Yusuf Ndikumana na Ali Ali kwenye eneo la ulinzi katikati. Inategemewa kuleta uhondo wa aina yake mbele ya washambulizi wa Biashara United. Lakini pia Mohamed Mkopi na Emmanuel Mvuyekure ni wachezaji wazuri sana kwenye eneo la ushambulizi ambao wanapaswa kuongoza mashambulizi vyema ya KMC. Dakika moja ya utulivu hii ni mahsus kwa ajili ya KMC ambao wanaomboleza msiba wa diwani kata ya Magomeni Julian ambaye alifariki juzi wakati timu ikiwa safarini kuelekea kanda ya Ziwa. Naam, ni dakika moja inawalazimu KMC kucheza wakiwa wana vitambaa vyeusi mikononi hii leo. Si matukio mageni sana. Si matukio mageni sana. Anasema maandalizi ya jioni jioni kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri jioni kabisa. Karabati mdogo ukiwa unaendelea wa nyavu zile kuhakikisha kwamba kuna sehemu salama. One kama kibarua hicho kitakuwa vizuri mbele ya Biashara ambao nao wamepoteza. Safari ndivyo ambavyo inaanza hivyo ya dakika 90 katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa Musoma kwa Mara. Ni Biashara United dhidi ya KMC. Mwendelezo unakuwa si mzuri sana, si aina ya mtindo ambao unadumu kwa muda kidogo. Wekwa chini Uhuru Selemani Mwambungu, pitisha tena mpira ndani, fasi kule juu unakwenda. Kazi nzuri sana ilifanyika, mpira ukapigwa moja kwa moja ukapaa juu. Kona na kona ndefu sana ndani kule, Sinufaike nao Biashara, dakika 11 zikiwa zimekwenda bado bila kwa bila. Weka mbele kwa Emmanuel Mvuyekure, tanguliza uzuri, tafuta Raymond Gongila, anadhibitiwa uzuri na Meshak Abel. Emmanuel Mvuyekure kwa msumbufu msumbufu, kile amekuwa akikutana pia na shughuli. Ali cheza kati kwa Yusuf Ndikumana, Emmanuel Mvuyekure pitisha pasi uzuri sasa, inamkuta Omar Ramadhan. Omar anapaisha juu, uso kwa macho na mlinda mlango Omari Ramadhan anaucheza juu, shambulizi zuri sana, akaenda mwenyewe akakutana nao mbele ya Meshak Abel kabla ya kwenda kuwekwa mguu na Carlos Protas. Inawezekana angeandika bao kama si kuzongwazongwa na Carlos. Kona ya pili anapiga KMC, Aaron Lulambo inaweza kona kwa nguvu ndani kule, cheza tena, mlinda mlango amekataa. Ali Biashara United pekee ambao ameotea mara moja na kwa mara ya pili anaotea Mohamed Mkopi. Cheza mpira mrefu, ameshaanza Meshak Abel, mrefu zaidi, dakika 21. Si Biashara United wala si KMC ambaye ameweza kuona lango la mpinzani. Wagatuzi lile ndani moja kwa moja anacheza mlinda mlango Juma K Juma. Haraka ameanza shambulizi mbele kumtafuta Omari Ramadhan. Nasa Uhuru Seleman, pasi ya kisigino ile kutafuta alikokaa George Makanga. Kona ya tano ya mchezo inapigwa ya tatu kwa Biashara United. Uhuru zimisha kupiga cross chini chini, shia kwa mlinzi Gongila, kisha kona nyingine, wacha tuone iza kona ile kwa chini chini, kichwa anakicheza uzuri Ali Ali, kisha nyanyuka tena ikirejeshwa ndani Carlos Protas mbele ya haya Jerome Lambele kwa nguvu sana, chanja buga kuingia kwenye eneo la hatari la KMC. Jerome Lambele kwenda nje sentimita kadhaa. What a chance that was. Jerome Lambele kwa nguvu sana. Uhuru Selemani alikuwa na jicho la mithili ya kipanga, kaangalia sehemu ambako amesimama, mwendo ni mwepesi wapi zaidi kwa Jerome Lambele, kampimia Juma Kaseja, kasafiri kidogo tu, inawezekana shughuli laza chini. Meshak Abel cheza ndani kwa Emmanuel Mvuyekure, kwa nguvu sana anasogea kwenye eneo la hatari. Emmanuel Mvuyekure na Carlos Protas anaamua kona, elilawama kuliko fedheha. Majido kwanza mchana kama ni siku. Mvuyekure alijitengenezea njia yake vizuri, lakini akakutana na mlinzi Carlos amekagamaa sawa sawa, cheza madhambi Raymond kati ya kimkabili Godfrey Malibiche. Tuone kama anauwai Mohamed Mkopi, tumia ugali wake vizuri mbele ya Daniel Manyenye. Othman Lazi anaamuru mchezo kusimama, maana ya kukamilika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, Biashara United akiwa ni mwenyeji wa KMC ya Dar es Salaam. Upande wa KMC, mlinda mlango Juma Kaseja ameshindwa kuendelea na mchezo, nafasi yake inachukuliwa na Jonathan.
Cha kwanza kimetosha kwa Juma Kaseja. Inaonekana amekumbwa na dhoruba hivi ambayo inamfanya ashindwe kuendelea la kufanya ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Ndivyo ambavyo tunazianza dakika 45 za kipindi hiki cha pili kukamilisha dakika 90. Ni Biashara United dhidi ya KMC FC. Kidogo Jonathan Nahimana, mlinda mlango nambari 1 wa timu ya taifa ya Burundi, ndio ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Juma Kaseja. Wakati huo pia mkuu wa mkoa wa Mara ambaye pia ni mlezi KMC wakibadilisha mlinda mlango, Biashara wakibadilisha mlinzi Leni Kisu ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Meshak Abel. Manyenye Daniel tega uzuri kwa George, cheza uzuri ndani George, pango kazi ule wa mwisho, pango wa mchezo pale mwishoni unavyohitimishwa ndipo ambako kunakuwa kuna shughuli kidogo. Nahimana Jonathan mzee mmoja wawili ndo atoe pasi, yani hapo ndo inaonekana kiungo sawa sawa. Kabumbu inabadilika, Emmanuel Mvuyekure cheza uzuri kwa mlinda mlango Daniel Mgore, naiamulia KMC kona. Omari iwekwa chini akanufaika nao ule mpira Emmanuel. Mpaka sasa bado haijaamulika matokeo. Mpira mrefu sana umerushwa ndani, ina mwenyewe tena Sekule cheza ndani uzuri Nahimana Jonathan akiondosha hatari ile kwenye lango la KMC. Piga cross kipimo kizuri na Frank Sekule mbele ya Omar Ramadhan. Cross nzuri sana ikakutana na Nahimana, pasi na shaka yoyote, kama ingesogea ikakutana na kichwa cha Daniel Manyenye, habari zingekuwa ni nzito kidogo. Omari Ramadhan kwa upande wa KMC kwenda bench, nafasi yake inachukuliwa na Cliff Buyoya. Mina kona uzuri ndani kule, cheza uzuri Jonathan. Haya, Ramadhan Kipala moto nje kidogo eneo la hatari, amefanikiwa kuingia ndani lakini tuliza boli ya jioni sana. Tanao uzuri Kipala moto kongoja ndani. Haya, kwenye eneo la hatari, cheza uzuri mlinda mlango bado nasa makini kabisa. Cliff Buyoya na mpira wa kwanza kugusa tayari amekwisha kuwa offside. Jitihada binafsi anazifanya Cliff Buyoya, utuliza vizuri sana lakini wakati wa uongozi ikamwangukia embe dodo chini ya nguzo ya umeme, wakijipitia zake tu akajikuta embe mbichi inaanguka wakati anapita chini ya nguzo kubwa ya umeme, akaihofia. Cliff Buyoya nyuma yake yuko Aaron Lulambo, jikanyaga wenyewe Aaron Lulambo imeangukia kwa Emmanuel Mvuyekure. Cliff Buyoya offside, Aaron Lulambo kanyaga sawa sawa ikakwama kambani licha ya kwamba alikuwa offside. KMC wekwa chini, bado mwamuzi anasema shughuli iendelee. Kabumbu mambo mpeto mpeto, George Makanga kana na kigingi makini sana cha Ali Msengi. Raymond alikuwa akitaka kuchanja mbuga kwa makini sana. Alfred Kuluma vita imekuwa ya njoo nije. Mvuyekure kuanzisha shambulizi. Haya, nafasi ya dhahabu. Emmanuel Mvuyekure anajaribu moja kwa moja kwa mlinda mlango, kwenda na kasi. Mara kadhaa amekuwa mwamuaji wa matokeo pia ya KMC kwa mtindo kama huu. Chungulia vizuri tu Abdul Hassan akamwona Mvuyekure, osha mguu lakini au kujaa sawa sawa mpira mguuni ule.
Ndani Ali Sengi Ali Ali. Na zimemalizika dakika 90 katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume. Biashara United Mara wakiwakaribisha KMC kutoka Dar es Salaam. Shughuli inamalizika bila mlango wa timu yoyote kutikisika. Si Biashara United ambao wameweza kupata bao, wala si KMC ambao wameweza kupata bao.
Dakika 90 zimemalizika hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume Musoma mkoani Mara, ambapo mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara kati ya wenyeji Biashara United ambao walikuwa wakicheza dhidi ya KMC kutoka manispaa ya Kinondoni kule jijini Dar es Salaam umemalizika kwa timu zote kutoka suluhu ama kutoshana nguvu katika mchezo huu, kwa kuwa hakuna timu hata moja ambayo imeweza kuona lango la mwenzie. Ukiangalia hali ya mchezo kwa timu zote mbili zilikuwa ziko makini, hasa katika safu ya kiungo na safu ya ulinzi, ambapo hakuna timu hata moja ambayo imeweza kuruhusu goli, licha ya kuwa timu zote ziliweza kutengeneza nafasi ya kufunga magoli, lakini hawakuweza kufanya hivyo. Ukiangalia mchezo wenyewe ulikuwa ni mchezo wa nguvu, timu zote zilicheza kwa nguvu na kuweza kufanikiwa kupata matokeo hayo, kila moja ikiweza kujinyakulia alama moja. Langu jina ni Mohamed Mohamed, hapa niko na makocha wa timu zote mbili, lakini nikianza na coach ambaye alikuwa ni mgeni katika mchezo huu wa leo, Etienne Ndayiragije, atueleze kwa uchache tu kile alichokiona kwenye mchezo huu ambapo timu yake ilikuwa inacheza. Etienne, pole kwa mchezo. Matokeo haya unayazungumziaje hasa ukiwa umepata alama moja ugenini?
Kwanza nashukuru Mungu kupata pointi moja ugenini, sio kwa sababu ni ugenini, kwa sababu naheshimu kwanza timu nilikutana nayo, naona kama ilikuwa imejiandaa, iko well organized, kwa hiyo na pata hiyo pointi moja, nashukuru Mungu ndio kitu alitupangia, kwa hiyo nashukuru Mungu.
Ligi iko katika raundi ya 10 mpaka sasa tumefikia, lakini ushindi bado ni finyu sana kwa timu ya KMC. Umefanikiwa kupata sare nyingi sana mpaka kufikia hii leo.
Unajua KMC ni timu mpya, ni kikosi yote ni unda mpya. Kwa hiyo ningali natengeneza kwanza uwezi kuwa sababu kabla ya mechi utakuwa na pointi moja. Inabidi kwanza kabla ya kufikiria kutafuta mengine uweze kulinda. Kwa hiyo naona kama timu hii inaendelea inaimarika na tengeneza nafasi, kwa hiyo tutaendelea kutumika na imani kama huko mbele timu inaendelea inabadilika sana.
Shukrani kocha, kutakia mapumziko mema baada ya mchezo huu.
Asante, nashukuru sana.
Huyo ni kocha mkuu wa timu ya KMC Etienne Ndayiragije akiweza kuzungumzia yale machache aliyoyaona kwenye mchezo huu, lakini akijipanga kuelekea kwenye mchezo unaofuata. Lakini upande wangu wa pili naye coach wa timu ya Biashara United. Coach, kwa mara nyingine tena unapata sare ukiwa katika uwanja wa nyumbani, kulikoni?
Kwa kweli nafikiri tunapata sare nyingine, haikuwa ndio tulitegemea, tulikuwa tunategemea kushinda. Bahati mbaya inakataa, naona tulijitahidi, unaona kama kipindi cha kwanza tumecheza vibaya kwa kweli, tulikawia kuingia kwenye mchezo. Sijui kwa nini tulikawia, lakini kipindi cha pili tulijitahidi, ndio tumeamka, lakini ikakuwa kama ilikuwa ishakuwa nyuma sana. Na tulikutana kweli na timu nzuri, timu nzuri ya KMC ni timu nzuri, unaona kabisa ni kitu iko organized, wanajipanga, wanakaba, wanashambulia. Ukiangalia hata kwenye kiposesi walituzidi kidogo kipindi cha kwanza, wana kipindi cha pili ndio tulishtuka. Wanasema tatizo ya leo inaonekana kama tungali stressed, tungali na shocked. Ile mechi tulipata mechi ya tulishindwa mechi ya Mwadui, inaonekana mpaka wachezaji tuliingia na hofu, wengi walikuwa na oga. Nafikiri una kipindi cha kwanza chote tuliingia kabisa, tulikawia kabla dakika 20 kusema tuingie kwenye mechi. Naamini hivi tunaenda mbali, tunakwenda nje, kwenda Mwenyezi Mungu atatuletea kheri, tunaweza tukapata hata pointi nje.
Biashara United wakati inapanda ligi kuu ilikuwa ni timu ambayo inatisha kidogo, ilikuwa inashinda mechi nyingi hasa ikiwa hapa nyumbani. Lakini tangu imepanda ligi kuu ile morali ama ile kasi kwenye timu kama imeshuka hivi. Una alama 7 baada ukijumlisha na hii moja ambayo umeipata leo, lakini uko katika nafasi 3 za mwisho huku chini. Hili kwako halikusumbui hasa hususan mashabiki wa Biashara United kutoka hapa Mara?
Ndio nakwambia kama tuko shocked toka tulishindwa, unaona kama na washabiki kwanza tulianza mechi zote tulianzia hapa. Tulianza kwanza uwanja wenyewe na sisi wenyewe tulikuwa hatuja. Ilikuwa wakati walitupatia ruhusa wiki ya kwanza kufanyia mazoezi na ndio wiki ya kwanza tulianza cheza. Huwa hata sisi ilitupa ni kitu ambaye kilitupatia kwanza shida. Kilitupatia kwanza shida kusema tupate gisi ya kukizoea. Sasa unakutana na gisi kutaka muda wa kukizoea na ndo Result, matokeo hayatoki, inakuwa kama timu inakuwa kama tunaanza kupoteza ile self confidence.
Shukrani kocha.
Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.